Gatondo. Stephen Nzioka, KTN News, Makueni.
Na imebainika kuwa licha ya kupigwa risasi wakati wa maandamano ya kupinga mswada wa fedha mwaka 2024, majeruhi wa risasi wanaendelea kupata maumivu zaidi kutokana na vitisho kutoka idara ya polisi. Baadhi yao wanadai kuwa wanalazimishwa kulipa shilingi 10,000 au watiwe mbaroni kwa kosa la uhalifu. Mwanahabari Catherine Muraget alizungumza na baadhi yao na kuandaa taarifa ifuatayo.
Tunalala na pingu, jana ndio wameenda. Hizo siku zingine zote tunalala na pingu, tunashinda na pingu kwa kitanda. Wamefunga mkono hapa.
Uchungu wa mzazi kumtizama mwanaye akiwa na maumivu ya kupigwa risasi na maafisa wa polisi na tena kufungwa pingu kitandani. Masimulizi ya wazazi baada ya wanawao kuachwa wakiuguza majeraha ya risasi Alhamisi ya tarehe 28 mwezi Juni wakati wa maandamano. Joseph Ndung'u, mwanafunzi wa kidato cha 4 shule ya upili ya Olekasasi, anauguza majeraha ya mguu wake wa kulia baada ya kupigwa risasi. Mama yake Ndung'u, Nancy Njoki, akisimulia kuwa alikuwa amemtuma Ndung'u kununua chakula cha jioni na muda mfupi tu akapokea taarifa kuwa mwanaye amepigwa risasi na kukimbizwa katika hospitali ya kata ndogo ya Ongata Rongai.
Juu hata damu amemwaga sana. Alitolewa risasi mbili ikiwa mzima na moja ilikuwa imekatakatika ndani. Kwa hivyo amechokorwa sana hiyo mguu.
Kitanda cha pili ni Dennis Munini, baba wa watoto wawili. Alipigwa risasi akirejea nyumbani baada ya kuuza mandazi, kazi anayofanya mtaani ili kukidhi mahitaji ya familia yake. Kwa uchungu na majonzi, mkewe Munini, Rosemary Wairimu Wangari, anasema kuwa mume wake anafanya kibarua cha kuuza mandazi na nguo na ndiye tegemeo la familia. Kumwona katika hali hii ni pigo kubwa kwa familia yake.
Anisaidie ndio ili huyo mzee wangu apate kutengenezwa hiyo mguu, ndio aweze kutusaidia sisi kama mimi na watoto wake, juu mimi sina uwezo yoyote, ni mimi peke yangu niko kwa nyumba na sina kazi, hakuna venye naweza jisaidia. Hata hiyo kidogo, hiyo chakula kidogo ama pesa kidogo ya kupata madawa yake ya kumletea hapa, ni kuomba naomba huku barabarani.
Munini na Ndung'u wamekuwa chini ya ulinzi wa maafisa wa polisi tangu siku ya Ijumaa wiki jana, mikono yao ikiwa imefungwa pingu. Wanadai kuwa wameitisha shilingi 10,000, la sivyo watashtakiwa kwa kosa la wizi. Siku ya Alhamisi tarehe 4 mwezi wa Julai, polisi waliwaletea barua hii ambayo inasoma kuwa wameshtakiwa kwa kosa la wizi na kuwalazimu kutia sahihi. Lakini Joseph Ndung'u hakutia saini, bali Munini anasema alishurutishwa na kutishiwa na maafisa hao kuwa asipotia sahihi atapelekwa korokoroni na hatapokea matibabu tena. Kwa hofu na pia maumivu anaopata yeye akatia sahihi.
Askari walikuwa huku, walikuwa wanasema wanataka cash bill ya ngiri 10. Ikakuwa hatuna pesa. Wakakuja wakatuandikia karatasi, wakanisukuma sukuma ni saini na wameandika robbery. Wananiambia kama sita saini hapo hivyo wananibeba na mguu yangu ile ikaosea mbele, ikabidi nimesaini.
KTN News ikataka kubaini ukweli wa madai haya, ikatulazimu kumtafuta OCPD wa Ngong, lakini juhudi zetu hazikufua dafu, kwani hadi wakati tunapeperusha taarifa hizi hajajibu simu wala jumbe zetu. Hata hivyo, Domitila Mumbua ameeleza kuwa madai ya polisi kuwa Munini ni mwizi si ya kweli, kwani amemjua Munini tangu mwaka 2017 na wamefanya naye biashara ya kuuza nguo.
Alianza kuuza jacket, nilimpea kazi ya jacket. Vile alimaliza kuuza kazi ya jacket, nilirudi nikampea kazi ya boots, na tulikuwa tunaendelea na yeye vizuri. Kutoka 2017 akakuja akafungua kazi yake, akaanza kuuza jacket zake karibu tu na mimi.
Masimulizi haya ni sawia na ya Lucia Keyo Ogutu ambaye mjukuu wake pia aliachwa na majeraha ya risasi.
Rais yetu aangalie nyuma na mbele. Tulimpatia kura atulinde, lakini kwa ukweli kama mama msasi ameshindwa. Kazi yake amekuja kuua watoto wetu, na tukakubali au kama hii mbaya tutakuja yote tuue sisi na watoto wetu yote, abaki alee majani.
Licha ya waziri wa afya Susan Nakhumicha kupitia ukurasa wake wa X siku ya Jumatatu kuwa waliojeruhiwa serikali itawashughulikia gharama ya matibabu, familia za Munini na Ndung'u wamelazimika kugharamikia matibabu yao. Afisa wa shirika la kutetea haki za binadamu la Haki Afrika Ojiro, hata hivyo, ameitaka mamlaka huru ya kuchunguza utendakazi wa polisi IPOA kuhakikisha uchunguzi unafanywa na polisi waliohusika kwenye mauaji ya vijana walioandamana kwa amani kuchukuliwa hatua za kisheria. Catherine Imuraget, KTN News.
Kando na hayo, viongozi wa Azimio wakiongozwa na Eugene Wamalwa wamesema kuwa wana